Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislam, leo insha Allah tutazungumzia mada juu ya kuhifadhi ulimi. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha kuwepo kwa ulimi pale aliposema katika Suratul Balad aya ya 8 kwenda ya 9, alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain, kwamba mwanadamu ameumbwa kwa macho na macho mawili, lakini pia ameumbwa na mdomo na ulimi. Hivyo pia nini nafasi ya ulimi katika dini? Nini nafasi ya ulimi katika dunia? Ulimi ni kiungo ambacho kwamba ni chepesi kulinganisha viungo vingine vyote vya mwili wa mwanadamu, lakini pia ni kiungo ambacho kwamba kinachukua uzito mkubwa sana katika dini. Kwa kupitia ulimi huo huo mwanadamu huwa Muislamu, kwa kupitia ulimi huo huo mwanadamu huwa kafir, kwa kupitia ulimi huo huo mwanadamu huozeshwa, kwa kupitia ulimi huo huo Muislamu anatoa talaka. Na hivi ndo ilivyo, na hivi ndivyo inavyochukua nafasi katika maisha yetu ya kila siku. Vipi tutahifadhi ulimi? Ulimi kama tunavyojua unakuwa na shari nyingi sana. Miongoni mwa shari ambazo kwamba zinatokana na ulimi ni kama vile kusema uongo. Jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba yeyote ambaye kwamba hatoacha kusema uongo na kufanyia kazi uongo wake na ujinga, basi Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya funga yake, ama hana haja ya kuacha kinywa chake, kinywaji chake na chakula chake. Lakini pia shari nyingine ni kutukana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia amelikataza hilo katika hadithi yake aliposema, sibabu muslim fusuq wa qitaluhu kufr, kutukana kwa Muislamu ni uovu na pia kupigana na Muislamu mwenzako ni ukafir. Lakini pia miongoni mwa shari nyingine ni kusengenyana. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Hujurat amesema kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Amekataza kwa maana yake yani musisengenyane. Sasa haya madhambi ambayo kwamba yanatokana na ulimi yako mingi sana, na vipi tutaweza kuepukana na madhambi haya? Vipi tutaweza kuepukana na madhambi haya? Kwanza, mwanadamu anatakiwa atambue ilmu hii, atambue haya madhambi yote ambayo kwamba yanatokana na ulimi ili apate kujiepusha nayo. La pili, mwanadamu au Muislamu anatakiwa aambatane na marafiki walio wema, ambapo kwamba wale ambao kwamba utakaokuwa nao katika nyakati zako za kila siku ndio ambao kwamba watakao kuja, ndio ambao kwamba watakao kuwa na athari kubwa katika tabia yako. Hivyo basi tuambatane sana marafiki wema. Lakini pia mwanadamu au Muislamu anatakiwa atambue na akumbuke. Akumbuke nini? Akumbuke kwamba kila analolitamka linaandikwa katika kitabu chake. Hivyo mwanadamu anapotambua hili, mwanadamu anapaswa ajichunge sana nini anatamka, afikirie kabla ya kusema. Na pia ambacho kwamba mambo ambayo kwamba tunatakiwa tulazimiane nayo ni katika mambo mema, mfano kama vile dhikrullahi, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, adhkari nyingi, kusoma Qur'ani sana, na pia kutoa dawa na kuzungumza yaliyo mema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, yeyote ambaye kwamba anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anaamini siku ya mwisho, basi aseme lililokuwa la kheri au anyamaze. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum warahmatullah.